Habari zetu za sasa ni kwamba Rais William Ruto ameliongoza taifa katika kuomboleza kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati aliyefariki usiku wa kuamkia leo alipokuwa akipokea matibabu hospitalini. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu James Baraka, Rais alikitaja kifo cha Chebukati kuwa hasara kubwa kwa taifa, akidokeza kuwa alikuwa kiongozi mwenye msimamo na mchapakazi ambaye alilitumikia taifa kwa uaminifu.
Risala za rambirambi kwa familia, marafiki na jamaa wa aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati zimesheheni anga hii leo kufuatia kifo chake cha ghafla usiku wa kuamkia leo alipokuwa hospitalini akipokea matibabu baada ya kuugua kwa muda.
Good afternoon.
Akiliongoza taifa katika kuomboleza kifo cha mwenda zake Wafula Chebukati, Rais William Ruto alimtaja Chebukati kuwa alikuwa kiongozi mwenye msimamo na mchapakazi ambaye alitumikia taifa kwa uaminifu, akidokeza kuwa kifo chake ni hasara kubwa kwa taifa. Kwa upande wake, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi nikinukuu, Chebukati alikuwa mtu wa uaminifu na msimamo aliyejitolea maisha yake katika kuendeleza demokrasia, akitumikia taifa letu kwa bidii na hali isiyoyumba ya uwajibikaji. Nitamkumbuka kila wakati kama mtu wa ustahimilivu na hekima ambaye alikabiliana na nyakati ngumu kwa ujasiri, haki na kujitolea kwa uwazi, mwisho wa nukuu. Waziri wa Mazingira, Mabadiliko ya Tabia Nchi na Misitu Aden Duale alisifia safari yake Wafula Chebukati ambayo alisema kuwa ilikuwa ya ujasiri, udhabiti, uaminifu kwa sheria na kujitolea kwa mchakato wa kidemokrasia. Kipchumba Murkomen, waziri wa masuala ya ndani na utawala wa kitaifa, alimtaja Chebukati kama mzalendo wa kweli na mtu mwenye uaminifu mkubwa, akimpongeza kwa alichodai kuwa kuiongoza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwa ufanisi katika uchaguzi mbili. Wakati huo huo, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula hakukosa usemi kufuatia kifo cha Chebukati, akisema nikinukuu, kama wakili mwenye heshima kubwa, Bwana Chebukati alijivunia hadhi na uaminifu wa taaluma ya sheria. Wakati wa utumishi wake kama mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, alitekeleza majukumu yake kwa ujasiri mkubwa, uaminifu kwa katiba na kujitolea kwa haki, mwisho wa nukuu. Licha ya wengi wa viongozi walioko katika upande wa upinzani kuwa wenye kauli chache tu kuhusiana na kifo hiki, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni alimuomboleza Chebukati hadharani, akitaja kuwa kujitolea kwake Chebukati bila kutetereka kwa huduma ya umma na udhabiti wake katika kukabiliana na changamoto za kisiasa ngumu kumekuwa na athari zisizofutika katika maendeleo ya demokrasia ya taifa. Wafula Chebukati aliyehudumu kama mwenyekiti wa IEBC kuanzia Januari mwaka 2017 hadi Januari mwaka 2023 alifariki akiwa anapokea matibabu katika hospitali iliyoko Nairobi baada ya kuugua kwa muda. Mola na ailaze nafsi yake Wafula Chebukati mahali pema peponi. James Baraka, Runinga ya KU.
Naam, shukran sana James Baraka. Shukran sana James Baraka.